Tena mtazamaji, na shukrani za dhati kuendelea kufuatilia habari zetu. Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Huku Siku Ya Kimataifa Ya Kupinga Ukeketaji ikiadhimishwa katika eneo la Samibirir, Marakwet Mashariki, Kaunti ya Elgeyo Marakwet, washikadau mbalimbali wameiomba serikali kuwekeza na kuunga mkono harakati zinazoongozwa na manusura dhidi ya ukeketaji nchini, huku wakazi wa kaunti ya Kajiado pia wakiwa wangali wanashikilia mila ya ukeketaji. Serikali pamoja na wadau wa kupambana na ukeketaji wametakiwa kukaza kamba zaidi katika kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya ukeketaji. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu kwa kina.
Katika shughuli iliyoongozwa na Waziri wa Masuala ya Jinsia Aisha Jumwa, Bodi ya Kupambana na Ukeketaji imepongeza serikali kwa juhudi na ufadhili wake wa kutokomeza uhalifu huo na kutaka ushirikiano zaidi.
Hawa kina mama mangariba hawa wanaocheza na visu katika mikono yao kukata wasichana wenu, siku zenu zinahesabiwa. Lazima tutawashika na mutapambana na mkono mkali wa sheria.
Jumwa ameahidi kuwa wizara yake itaendeleza juhudi za kupambana na mila hizo potovu ambayo inakiuka haki za kibinadamu na kusababisha madhara mengi kwa afya ya wanawake.
From mutilation, give us education, protect our rights.
Waziri vilevile ametoa wito kwa asasi za usalama kuendeleza vita dhidi ya ukeketaji pasi na kuogopa. Ameomboleza kifo cha afisa mmoja wa polisi Corporal Lilmto Mboma aliyevamiwa na kuuliwa mwezi Disemba baada ya kuwaokoa waathiriwa wa ukeketaji katika eneo la Chesoi, huku akitaka uchunguzi kukamilika na washukiwa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Kitendo ambacho kilifanyika hapa siku ya Disemba, mwezi wa Disemba, mpaka leo bado tunasikiliza tujue wale perpetrators wameshikwa, lakini mpaka leo hatujawahi sikia kitu kama hicho.
Kwa upande mwingine, maadhimisho ya kuhamasisha wanajamii kuhusu haja ya kupiga teke ukeketaji, safari hii ilichukua mkondo tofauti na namna ikifanywa kila mwaka. Wadau wa kupambana na ukeketaji kwenye kaunti ndogo ya Kajiado Kusini wakiongozwa na wakfu wa Nice Place waliamua kupeleka ujumbe huo karibu na wananchi. Kulingana na ripoti ya afya mwaka 2022, visa vya ukeketaji vimepungua kutoka asilimia 38 kwa mwaka wa 1998 hadi asilimia 15 mwaka wa 2022 na kutoka asilimia 21 mwaka wa 2014, ambapo kwa kitaifa Pokot Magharibi inawakilisha na asilimia 74 ya visa hivyo. Aidha, viongozi wamewasifu manusura wa ukeketaji kwa ukakamavu na ujasiri wao katika kukabiliana na changamoto zinazoletwa na ukeketaji. Nikiripoti.